Assalamu alaikum, karibuni sana. Na leo tunaenda kujifunza kuhusu haya maua ya jasmine. Na jasmine si jina geni kwetu, tumekuwa tukiita watoto Jasmine, tukisikia jina Jasmine, lakini haya ndio maua ya jasmine. Na niliwaambianga maua ni dawa, na ndio unaonanga nyuki anaenda kwa maua hii na hii na hii na hii na anakusanya dawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameweka dawa pia kwa maua, na kuna baadhi ya maua inakuanga ni dawa. Na leo tunaenda kujifunza kuhusu haya maua ya jasmine. Na maua kuna mengine pia yako hivi nitakuja kuwaletea, lakini sio jasmine. Kila moja iko na uzuri wake na iko na jina yake, lakini kazi tu ni the same. Hii maua ya jasmine ni nzuri sana kwa mtu mwenye ako na ugonjwa wa moyo, ama anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo, ama kwenyu kuna history ya watu wanakuwa na ugonjwa wa moyo. Ni vizuri ukipata hii maua uweze kuitumia. Ni nzuri kwa stroke, ni nzuri kwa heart attack. Kama mtu ako na shida ya stroke, heart attack, pamoja na veins zenye hazipeleki damu vizuri, hii ni nzuri sana. Na inakuanga nzuri sana wakati iko imekauka. Ikikauka inatoa dawa nzuri kuliko ikiwa mbichi, ila mimi ilinipendeza ikiwa mbichi, na next time nitanunua yenye imekauka juu ndio nzuri, inatoa ile dawa vizuri. Inasaidia kwa inflammation, ni nzuri. Ni nzuri kwa brain, inasaidia sana brain, akili. Na ni nzuri kama unaumwa, inatuliza maumivu hapo hapo kama unaumwa, ni nzuri. Na pia kama uko na maumivu ya kichwa, ni nzuri ukikunywa yale maji yake, inaweza kukutuliza na kukusaidia. Ni nzuri kwa ngozi, na mtaona huko mwisho mwisho venye nimepaka kwa uso, kwa sababu ni nzuri. Hii ina manufaa mengi sana na huwanga inatengenezwa mafuta, na mafuta yake ni pesa nyingi nyingi zaidi, na pia inatengeneza perfume hii. At the same time tunaikunywa na inakuwa nzuri. Ni nzuri kwa diabetes type 2, ni nzuri sana. Na ni nzuri wakati umekunywa una relax. Kama saa hii nachukua video, already nimesha kunywa, nasikia nimerelax vizuri. Yaani nasikia dunia imepoa, yaani nasikia vizuri kwa sababu nimeikunywa. Maybe si nzuri ukikunywa kama una drive ama wakati uko kwa ofisi uko na kazi nyingi, si nzuri kwa sababu ukikunywa unasikia nerves zimetulia na ziko relaxed vizuri. Kwa hivyo ukisha kunywa unatamani tu kukaa mahali umetulia, hauna usumbuliwi. Kwa hivyo ni nzuri sana, ni nzuri kwa gum. Wale watu wanasumbuliwa na gum na kunuka vibaya mdomo, hii ni nzuri ukiweza kuitumia kwa wingi itaenda kumaliza shida ya mdomo. Ni nzuri kwa acid. Sawa, ni nzuri kwa ule mtu anasumbuliwa na acid, ni nzuri kabisa sana na ina boost immunity zako. Ni nzuri pia kwa cholesterol, ni nzuri kwa sukari, na pia inakukinga usipate ugonjwa wa kansa. Kwa hivyo ni nzuri, ina manufaa mengi sana. Na kwa matumizi yake kama hivi unaona, hizi ndio maua zake, na mmeona venye zilikuwa zimefunganishwa. Unaweka maji si moto na si baridi, maji ya katikati, then unazisoak. Sawa. Ukizisoak unaziacha zitulie ndio zitoe ile dawa. Na hii yenye nina bonda bonda ni ya uso. Na pia kama unaweza ile maji yake uitengeneze uweke kwa spray, unakuwa unajinyunyuzia kwa uso. Ni nzuri sana, itaenda kufanya uso yako ikuwe nzuri, itoe alama nyeusi, alafu ifanye ngozi yako ikuwe nzuri wakati unaikunywa na unaijipaka, yani jamani, uso wako utakuwa mzuri. Kwa hivyo ni nzuri sana na uhanga sana sana. Matajiri wanajuanga siri ya hii kwa sababu unaona anaenda ananunua mafuta yake, na anainunua, anakunywa, anajipaka na anakuwa hata na perfume yake. Kwa hivyo yeye anakuwa kwa full set. So nimeweza kuiweka kwa glass ama kwa hiyo jug ya glass. Sasa ndio sasa icool. Ikisha cool namna hiyo, bas unakunywa. Nimeiweka, imekaa kipindi kirefu sana kama nusu saa, alafu ndio hizo zenye nilikuwa nimebonda za uso. So nimeiacha ikacool, ndio ile dawa inyenyuke, iyeyuke. Alafu mimi nakuwa na tabia mbaya, yani mimi nikikula nikipata na maua mimi natafuna tu yani. Yani nasikianga nikule kila kitu. So ndio hiyo maji yake, na kama venye nimewaambia, hii maji ukikunywa inakufanya urelax, yani una relax mwili kabisa kama venye nimerelax. Inakuacha na harufu nzuri kwa mdomo, gums kama uko na shida ya gum, gums zako zinakuwa nzuri zaidi. Kwa hivyo guys, yani nasikia nimerelax vizuri na leo nitalala vizuri kabisa insha Allah. Leo na usingizi itakuwa mzuri kwa sababu ukikunywa kama sisi venye waga tuna overwork. Huku Uarabuni tuna overwork. Yaani unafanya kazi kwa masaa yenye binadamu haitajiwi kufanya kazi. Na unajua ukisha overwork guys, mnajua nini wanga ina happen? Uki overwork figo zako zinaanzaga kuharibika. Hiyo ndio madhara ya kufanya kazi bila kwa kipimo. Figo zako zinaanza kuchoka pole pole, alafu inakuwa shida baadaye. Kwa hivyo hii kazi Mungu akikujalia, si kazi huku kwa Uarabuni, si kazi ya kufanya muda mrefu ati useme maisha yako utakaa huku. So inategemea na nyumba yenye unafanya kazi. Nyumba huku ni kubwa ajabu yani. Nyumba yenye inakaliwa na watu sijui 1,000 wa Kenya, sijui ni 3,000 ama ni 5,000. Pale ukienda pale pipeline tu room tumekatakata, unapata ghorofa moja inakaa watu sijui milioni 1. Basi ndio nyumba yenye uko hapa unaosha mkiwa wawili. Kwa hivyo kuiosha yote per day inakuwa ngumu sana. Kwa hivyo vitu kama hizi za kiasili waga ninatumia, wanga zinanisaidia sana. Kwanza kama saa hizi nasikia mwili imetulia vizuri, alafu unajua hii yasmin inamaliza maumivu. Ukiumwa na kichwa ukikunywa inakusaidia. Na pia ninaonanga huku hawa Waiguru wakizitumia. Kwa hivyo ni nzuri. Unaona venye nimeweka huko kwa uso. Tunaweka huko tubembeleze hii uso tuone kama itatupatia nini. Unajua kuzeeka ni real. Guys, mtu anazeekanga. Lakini kuzeeka ni raha sana. Yaani nasikianga raha. Kwanza siku hizi watu wakiniitanga mami, mama, inanipatianga raha sana. So maji yake ndio hiyo nakunywa. Yaani unakunywa na unajipaka. So inakuwa nzuri zaidi, yaani inakupatia zile faida zinakuwa mbili. Na guys, wacheni niwaambie, kama unajua una drive, mi hii sitakwambia ukunywe kwa sababu inakufanya muscles zako zina relax. Zikirelax, so unasikia ni nzuri kwa brain. Inafanya brain yako irelax. Sawa. Na kama uko na shida, unasikia ni kama kwenyu kuna historia ya watu kupigwa stroke, kupata stroke, heart disease, hii ni nzuri, uwe unazoea kuikunywa ndio uweze kujikinga na magonjwa kama hayo yasikupate. Watu wa sukari, hii ni nzuri, diabetes type 2 ni nzuri sana kwa kuile kumanage. Kwa hivyo hizi vitu za kiasili msikuwe mnazipuuzia, zinakuanga na faida nyingi sana.
Alafu mkikuwa vichwa ngumu hamtaki kukunywa, mnaenda mnatengenezewa capsules na mnauziwa pesa nyingi sana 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 sana. So hivyo ndio nimeitoa design ya hivyo. Alafu guys, nimenotice uso wangu imekuwa bright sana juu ya hizi vitu ninajipaka. Hizi vitu za kiasili, kuna zingine unajipaka zinakubright, unakuwa bright kabisa, ila ndo hivyo zinakutoa ile uchafu na ile ngozi, zinaleta ile ngozi ingine nzuri zaidi. Unajua ukibadilika uso utaona ni kama umekuwa bright, lakini ni ile tu ngozi yako. Guys, ngozi yangu inakuanga ya kubembeleza tu bembeleza, sikuangi ati na ile uso smooth tangu nikiwa mdogo. So siku hizi nishajua kuibembeleza kidogo ndio at least isichakae sana. So ndo hivyo namna naziosha namna hiyo. Sabuni yangu ndio hiyo. By the way niliwaambia nikifikisha 2K nitawaonyesha. Sasa itabidi niwaonyeshe box yake. Guys, ni nzuri sana hii sabuni na ni ya kiasili. Ni natural, pure natural. Ni ya kiasili kabisa. Si ya kina Macarolite, sijui ya kina nani. Ni sabuni ya kiasili na pia ina hiyo ile mchanganyiko wa kiasili imewekwa pia ukioga nayo na inakufanya ile pia ngozi inakuwa hivyo bright kidogo. But naipendea unakuwa bright kila mahali, huku kwa macho. Unajua sometimes unakuanga macho yanakuwa nyeusi huku ndani sana. So hii venye nilianza kuoga nayo ilinitoa hizo weusi. So ukiangalia uso yangu unaona ni kama inafanana, si kama kitambo ulikuwa unaona ukiniona kwa umbali macho ilikuwa inakaa ni kama unaweza ukadhania nimevaa miwani nyeusi juu macho ni nyeusi. Lakini venye nimeanza kuitumia mi naona imenibadilisha vizuri na ni nzuri pia tunaitumianga na bro. Na wacha niwaambie kitu ya maajabu, brother yangu ndio aliniambia kuhusu hii sabuni kwa sababu kuna Wahindi walikuwa wanaishi na wao, walikuwa wanatumia hii sabuni kuondoa zile mapimples. Alafu hii sabuni ni wanaijua kutoka kwao India. Unajua India wanapenda vitu za kiasili sana. So brother yangu akakuja akaniambia kuna sabuni ingine nitakuletea uoge nayo uso. Na hivyo ndio nikaijua na nikaipenda. Naoganga nayo mwili mzima. Per month natumianga sabuni tatu. Na sabuni moja inatokanga four, ilikuwa inatoka 4 rial. Sahii sijui wameongezea, bro aliniambia sijui wameongezea, sahii ni 5. So unaweza ukatumia kuogea nayo uso tu ukitaka, na pia mwili mzima. Na pia ni nzuri, unaweza ukiweza, yani ukimudu, unaweza hata kutumia kwa watoto waoge nayo kama bei yake itakuruhusu. But hiyo bei pia naweza sema si ni maybe inaweza kuwa nyingi nikiwa Kenya, yani inaweza kuwa nyingi, lakini ukifanya na hesabu ya Kenya inakuwa ni nyingi, lakini ndio hivyo, wacha tujibambe sahii tuko huku. Tujibambe kidogo tukiwa huku. So guys, hapo ndio naona tunafika mwisho wa video yetu, na msisahau kusubscribe kama mtaipenda hivi.